Kubwa boss kama manager ya Deckyreal. Baba ni aje?
Safi.
Kwema kaka.
Kwema ndugu yangu.
Mishe vipi?
Mishe fresh.
Na kuona una medali.
Na medali la kombe letu ambalo lipo chini ya udhamini wa Mastaz TV.
Na utaratibu ndo kama ule ule wa mpira au unakuwa kivingine kidogo?
Utaratibu upi yani?
Wa uendelezaji wa mpira.
Ule ule, lakini hii hapa ina ule ukipigwa, ukiweka uzembe mara kwanza umeanguka, umeondoka nyumbani kwenu. Ukipigwa unaondoka.
Sawa. Waga kuna utaratibu bwana, uchawi muhimu. Kama kuna nadhani kuna utaratibu ambao uko hapa katikati na kuna mechi ambazo zimevunjika hapa nyuma. Nasikia kuna masuala ya madawa. Tulisikia kuna madawa mairizi vitu kama hizo. Twende kwa nani sijui tukazungumze tucancel hii timu.
Mimi ni msimamizi wa kombe hili na kuanzia mimi na mdhamini ambao ndio Mastaz TV, hatuwezi tukawaingilia wachezaji. Kila mtu anajiandaa kivyake, anajua yeye anamtegemea Mungu mbinguni au anamtegemea Mungu wake anayemjua yeye. Yaani kikubwa tu ufike uwanjani ucheze vizuri tu, tuone matokeo ambayo ni halali. Basi masuala ya uchawi mengine hatuyajui sisi hayana.
Wanajijua huko.
Leo watu watapambana wenyewe. Sasa mimi uchawi mimi naujulia wapi? Ushahidi uko wapi kwamba ni wachezaji watakuwa ni wachawi? Hakuna ushahidi ya.
Tupe uzoefu na utaalamu wa hili swala ambalo umeliingililia. Kwa sababu najua ndo mara yako ya kwanza hapa.
Mimi nafikiri na team na wadhamini pia wana team ambao tutakaa pamoja tutaelekezana baadhi ya mambo. Nafikiri mpaka mpira utakuwa umeingia uwanjani tutakuwa tumeshakuwa na vitu vingi, marefari wapo, malazimeni, manini manini. Kwa hiyo wale watu wote wana uzoefu, tutachukua watu ambao wana uzoefu. Mimi sitochezesha mpira kwamba mimi ndo nikaa uwanjani, ila mimi ndo nasimamia ile swala kuhakikisha kwamba mechi inachezeka kwa ufasaha, lakini pia kombe linatoka na pesa zao ambazo tumewaahidi zinatoka, zinatolewa. Yeah.
Kwa hiyo unahisi nini? Pengine watu wanaweza kufikiria wamekupa kwa sababu wewe msanii mkubwa, aidha umepewa kwa sababu una talent na hicho kitu.
Aha, kwenye talent mwanangu. Kwenye talent ni uongo mzee. Kwenye talent ya kucheza mpira. Ila naweza nikajaribu, huwa najaribu.
Atasema ya kuelekeza namna gani ya uchezaji wa mpira.
Sidhani kama kwa sababu ni talent, kwa sababu tu ni kwamba mimi ni moja kati ya zile karakta zinazohitajika. Kwa sababu hii kombe ni kwa inahusiana na sanaa na wasanii, yani na sanaa. Hatuhitaji wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa sisi mimi naweza kwenda kusajili wanasanaa wenzangu, bwana tutengeneze timu tuende tukajisajili pale. Ni jambo ambalo ni muhimu, lakini sio kwamba kwa sababu mimi nina talent ya mpira. Tutacheza kulingana na uwezo wetu na kulingana na kipaji chetu tulichojaliwa. Kama tumejaliwa vipaji vikumi ndo kama moja, kama hicho cha mpira ndo tunaenda kuonyesha kipaji cha pili sasa. Yeah.
Tuseme binafsi yako wewe sasa hivi Midoshi timu haipo. Utapeka wa wanawake.
O, mafanzi wapo. Nitasajili mafanzi wangu wote. Ni wacheza mpira wazuri tu.
Kwa sababu tukimuona mchezaji mpira ambaye anavijua mle, aidha anajulikana.
Anatoka. Hatukubali, yani hatukubalika. Kwanza uzuri wachezaji wangu wote, aiza nani timu yangu yote ya wanasanaa wote hawajulikani. Ila wana touch nzuri ya mpira.
Sawa, nadhani hili swala umeamua kulifanya liwe public. Pengine kuna utaratibu wote wa mipira uliufanya ili mradi ili swala lijulikane.
Siwezi kuweka kitu public bila kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa kwa uongozi huko serikalini.
Kwa hiyo Afrikoni sijui wote wanavijua.
Wanajua kila kitu ya. Yeah.
Wewe utasimamia wapi? Na maana uwepo wako tu ndo kila kitu.
Uwepo wangu ndo kila kitu, lakini pia mimi ndo nitakuwa na siku ya kutoa tuzo, mimi ndo nitahusika kutoka hapa watu tuzo watakaopata tuzo yao na vitu vingine. Yeah.
Sawa, ushajipa tunzo lakini.
Ipi?
Na kuona una medali shingoni.
Hii hapa bana. Hii hapa navaa tu kwa sababu ya kuonyesha watu kwamba ndio itakavyokuwa hivi. Atakayechukua tuzo wa pili, wa kwanza nini anapata medali kama hii nzuri, anakuwa yupo proud. Yeah.
Ngoja nigusie kidogo hili swala. Sasa hivi Diki nadhani kwamba umri umeenda. Tuzungumzie hili swala, unaenda kuzeekea kwenye sanaa, aidha itafika stage utazeekea kwenye sanaa lakini utasimamia watu.
Mimi lazima nizeekee kwenye sanaa, siwezi kuacha kufanya muziki. Kwa sababu muziki ndio unanifanya mimi nakula, navaa, nalisha watoto, watoto wanakula, mke anaishi, anafanya anaonekana vizuri, anapata mafuta nini, anapata msosi mzuri. Sasa nikisema niache nisimamie, of course kwenye kusimamia kuna hela, lakini ni ile sio hela sawa sana ile ambayo ni ya kwangu mimi naitengeneza mimi kwenye akaunti zangu. Yeah.
Sawa. Labda kuna wanaokutazama muda huu, unaweza kuambia kitu gani kutokana na hili swala lako lote na hichi ulichokifanya leo?
Kikubwa tu wa support kile ambacho nimekiongea kwenye press, kwamba kuna ligi na ni Opa Cup ambayo ipo chini ya usimamizi wa Mastaz. Waje kwa wingi wajisajili wale ambao tumezungumzia, lakini pia ambao watakuwa kama mashabiki waje washuhudie game itakavyoanza na itakavyoisha. Yeah.
Bana, tulikuwa na bosi kubwa, bosi Deckyreal, sasa hivi ameamua bana kuonyesha ubosi wake na umahiri wake. Mimi nikwambie tu mtazamaji, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa kila mtu, ili mradi akaone kila tukio ambalo limepostiwa kwenye chaneli zetu hizi. Niseme tu asante sana kwenu. Naitwa Alex R 26 kitengo ndo baba. Oya we.